Start with these words from Jesus.
Tuanze na maneno haya kutoka kwa Yesu.
You may read. Chapter 7, verse 38.
Yohana sura ya 7 mstari wa 38. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Repeat that again.
Nitasoma tena. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
How many of you believes in the word of God?
Wangapi wetu wanaamini katika neno la Mungu?
If you believe in the word of God, that what the word of God is saying is yes and amen, raise up your hand.
Kama unaamini neno la Mungu ni ndio na amina, sema amina.
Hallelujah. You believe in the word of God.
Unaamini katika neno la Mungu?
Do you believe, church? It's such a simple question.
Ni swali rahisi tu, unaamini katika neno la Mungu?
Do you believe what the Bible says?
Unaamini kile ambacho Biblia inasema?
So let's read together that verse.
Tusome kwa pamoja Yohana sura ya 7 na mstari wa 38.
And then,
Tuanze. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So if we believe in Jesus,
Kwa hiyo kama tunaamini katika Yesu,
out of our belly, out of our bellies shall flow rivers of living water.
Okay, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So do you believe in Jesus?
Haleluya. Je, unamwamini Yesu?
Do you believe in Jesus?
Unamwamini Yesu?
Or you're not sure if you believe or you don't believe?
Au hauna uhakika kama unaamini au hauamini?
Hallelujah. Father, thank you for your grace and your love.
Baba, tunakushukuru kwa neema yako na upendo.
Thank you because you have given us this precious opportunity to sit before your council to listen from you.
Asante kwa sababu umetupa nafasi hii ya kukutanika na kusikiliza neno lako.
Father, we know it's not by might and it's not by power,
Baba, tunajua kwamba sio kwa nguvu zetu au uwezo wetu, lakini ni kwa nguvu ya Roho.
but by the Spirit. And Father, we are ready.
Na Baba, tupo tayari, tupo tayari na tuna shauku
We are ready. And we are desperate to hear from you.
kusikia kutoka kwako.
Our hearts are open
Mioyo yetu ipo wazi
to flow in the dimension you want to take us.
ili kwenda katika ile level ambayo unataka utupeleke.
Father, let your will be done this morning.
Baba, acha mapenzi yako yatimize asubuhi ya leo.
Touch your head
Shika kichwa chako
and say,
na useme,
"I have the understanding of the Lord."
ninao ufahamu wa Kristo.
Tell yourself.
Jiambie mwenyewe una ufahamu wa Kristo.
Tell yourself.
Jiambie mwenyewe.
Tell yourself. Tell yourself again and again, I have the understanding of Christ.
Jiambie mwenyewe tena. Jiambie tena zaidi na zaidi kwamba una ufahamu wa Kristo.
And tell yourself the wisdom of God is working in me,
Na ujiambie kwamba hekima ya Mungu inafanya kazi ndani yako.
unveiling mysteries to me. The wisdom of God is unveiling mysteries to me.
Hekima ya Mungu inadhihirisha maajabu ndani yako.
Tell yourself, tell yourself.
Jiambie mwenyewe.
Tell yourself, tell yourself, church.
Jiambie mwenyewe, jiambie.
I can't hear you. Tell yourself, the wisdom of God is working in me.
Sikusikii, jiambie kwamba hekima ya Mungu inafanya kazi ndani yako.
The wisdom of God is working in me.
Again.
The wisdom of God is working in me.
Jiambie mwenyewe hekima ya Mungu inafanya kazi ndani yako.
Hekima ya Mungu inafanya kazi ndani yangu.
Hekima ya Mungu inatenda kazi ndani yangu.
Hekima ya Mungu inatenda kazi ndani yangu.
Hekima ya Mungu inafanya kazi ndani yangu.
Hekima ya Mungu inafanya kazi ndani yangu.
Nina ufahamu wa Kristo.
Nina ufahamu wa Kristo.
Amen. Open with me the book of 2 Kings chapter 7.
Fungua Biblia yako katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7.
And today God has prepared a good food for us.
Na leo Mungu ameandaa chakula kizuri kwa ajili yetu.
Open up your ears
Fungua masikio yako
so that you can listen from Him. You can hear from Him.
ili uweze kusikia kutoka kwake.
The book of 2 Kings chapter 7, starting from verse 1.
Fungua Biblia yako katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7.
And today, by the help of the Holy Spirit, I would like to speak only for 20 minutes.
Na leo kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu ningependa kuongea tu kwa dakika 20.
Hallelujah.
Hallelujah.
So please bear with me. We are going to be very faster a little bit, but please bear with me.
Kwa hiyo naomba tuweze kwenda pamoja kwa sababu nitakuwa kwa haraka kidogo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, kings.
Hallelujah wafalme.
Hallelujah, kings.
Hallelujah wafalme.
Do we have kings this morning?
Je, tuna wafalme asubuhi ya leo?
If you are a king, shout amen.
Kama wewe ni mfalme piga kelele amen.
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 Hallelujah. 2 Kings chapter 7, starting from verse 1.
Hallelujah. Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Please read it very fast.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi:
Thus saith the Lord.
Kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Amen. Amen.
Amen.
So, because we are the kings,
Kwa sababu sisi ni wafalme,
there is a principles in the kingdom.
kuna kanuni katika ufalme.
And today we have already talked about a lot of principles.
Tumeshakwisha kuongea sana kanuni nyingi.
And past week we talked about prayer.
Na wiki iliyopita tuliongelea kuhusu maombi, kwamba maombi ni kuwasiliana, ni mawasiliano.
That prayer is communication. Not presenting our needs, it's communication.
Sio maombi sio kupeleka mahitaji yetu, ila ni mawasiliano.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
If you couldn't make it last Sunday, we have that. I think we have that on the YouTube. You can follow our YouTube channel. You can find all those subjects which we have learned.
Kama haukuweza kuwa katika wiki iliyopita au wiki zingine, haya mafundisho yote yapo katika akaunti zetu za YouTube. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe na uweze kupata hayo masomo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So, in the kingdom,
Kwa hiyo kwenye ufalme
there is something which is very important.
kuna kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana,
Words.
maneno.
Hallelujah.
Haleluya.
In the whole kingdom, there is one most important thing, the words.
Katika ufalme kuna kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana, maneno.
Starting from God. As we know, the whole Bible, it talks about God and God and God. It's all about God.
Kama tunavyojua Biblia nzima inahusu Mungu, yaani kila ukisoma unaona ni Mungu, Mungu.
And the Bible is not a book.
Na Biblia sio kitabu.
The Bible is a library.
Biblia ni maktaba.
We found a lot of books in the library.
Tunakuta vitabu vingi sana maktaba.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So we have 66 books in the Bible.
Haleluya. Tuna vitabu 66 kwenye Biblia.
And all 66 books
Na vitabu vyote hivi 66
talks about only one person, God.
vitabu hivi vyote 66 vinamwongelea mtu mmoja, Mungu.
From book of Genesis to Revelation, it's all talk about God.
Ukianza kuanzia kile kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kinamwongelea Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And this main character,
Na huyu muhusika mkuu,
one, since he is the king,
kwa sababu yeye ni mfalme,
he showed us the mystery of the words.
alikuwa anataka kutuonesha maajabu ya maneno.
Hallelujah.
Haleluya.
You don't believe? Open the book of Genesis, starting from chapter 1.
Kama uamini, fungua Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo.
The whole chapter is God speaking.
Kile kitabu chote cha Mwanzo ni Mungu akiwa anasema.
And yesterday I was talking with my friend Benjamin.
Jana alikuwa anaongea na rafiki yake Benja, na nikawa namwambia
And I was telling him, we didn't get it. We Lost it.
Hatukupata, tulipoteza.
We thought everything appeared in the book of Genesis chapter 1.
Tulidhani kila kitu kilikuwa kimetokea katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza,
Because God spoke the things and we thought that it appeared.
kwa sababu Mungu alikuwa amesema kitu na tulidhani kwamba kimetokea.
But if you read very careful,
Lakini ukisoma kwa makini,
you will find that that book of Genesis chapter 1, it's only God speaking. He didn't create anything.
lakini tunaona katika kitabu chote cha Mwanzo sura ya kwanza
No, not he didn't create. Nothing manifested.
hamna kitu ambacho kilidhihirika.
He was just speaking, creating things by his own words.
Alikuwa tu anaongea akitengeneza vitu kupitia maneno ya kinywa chake.
So what do I want to tell you?
Kwa hiyo ni kitu gani nataka kukwambia?
His words are so powerful.
Maneno yana nguvu sana.
In the kingdom, words are so powerful.
Katika ufalme maneno yana nguvu sana.
Six books in the Bible, those are the words of God.
Vitabu 66 katika Biblia, hayo ni maneno ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. You know, God said, let's create a man in the book of Genesis chapter 1, verse 26. Let's create a man by our own image and so forth.
Katika kile kitabu cha Mwanzo Mungu alisema kwamba na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu.
Genesis 1, he said, let's create a man.
Mwanzo sura ya kwanza Mungu alisema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
But when you come Genesis chapter 2,
Lakini ukija katika Mwanzo sura ya pili
open up with me the book of Genesis chapter 1.
Amen.
The Bible says, verse 26,
mstari wa 26, Mwanzo sura ya kwanza,
and God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creeps upon the earth.
Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
But open the book of Genesis chapter 2, starting from verse 5.
Fungua tena katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili, anza mstari wa 5.
I want you to see the mystery of words.
Nataka uone maajabu ya maneno.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And every plant of the field before it was in earth.
Hapakuwa na mche wa kondeni bado.
Wait, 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 wait. Are you flowing with me?
Yeah.
Do we see this? In the book of Genesis chapter 1, he said he created everything. But in chapter 2, repeat that again.
Hapakuwa na mche wa kondeni bado wala mboga.
What does the Bible say? He created everything in Genesis chapter 1. In Genesis chapter 2, he said nothing was there. Translate, Susie.
Kwenye sura ya kwanza anatuambia kwamba Mungu alifanya vitu, lakini hapa mstari huu sura ya pili tunaona kwamba kulikuwa hamna kitu chochote kilichochipua.
So if I may ask you,
Kama nikikuuliza
what is this?
hiki ni nini?
Is God a liar?
Je, Mungu ni mwongo?
He said in the book of Genesis chapter 1, he created everything.
Kwenye sura ya kwanza anasema kwamba aliumba kila kitu
And he saw that it was good.
na aliona kwamba ni njema.
What did God see?
Je, Mungu alikuwa ameona nini?
In Genesis chapter 2, he's telling us there was nothing.
Lakini kwenye hii sura ya pili anasema kwamba kulikuwa hamna chochote.
There's a reason.
Kuna sababu.
Continue. Verse 5.
Hapakuwa na mche wa kondeni bado,
There was nothing on earth.
wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua,
Okay.
wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Oh, okay. Do you see the reason?
Je, unaona sababu?
Au ni Kiingereza? Yani,
We get it.
do you get it?
Je,
Upon the earth. Why?
Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Why? Because there was not a man to manage it.
Kwa sababu kulikuwa hakuna mtu ambaye angeweza kulifanya jambo hilo.
There was no man to manage what God created.
Kwa sababu kulikuwa hakuna mtu ambaye angeweza kumiliki au kufanya kile kitu ambacho Mungu alitengeneza.
What is management in Kiswahili? Kusimamia.
Kwa sababu kulikuwa hakuna mtu wa kusimamia vile vitu ambavyo Mungu aliviumba.
Hallelujah.
Haleluya.
So, in Genesis chapter 2, the Bible is showing us that God created, in Genesis chapter 1, that God created everything. But in chapter 2, he's saying that nothing was created. Nothing was there.
Kwenye sura ya kwanza Biblia inasema kwamba Mungu aliumba kila kitu, lakini tukija sura ya pili inasema kwamba kulikuwa hakuna kitu chochote.
Why?
Kwa nini?
Because there was no manager.
Kwa sababu kulikuwa hakuna msimamizi.
Hallelujah. Do you see why you are so important in the kingdom of God?
Haleluya. Je, unaona ni kwa jinsi gani wewe ni wa muhimu sana katika ufalme wa Mungu?
Do you see?
Unaona?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So, God has already promised us everything: prosperity, health, good health, and everything.
Mungu alikwisha kutuahidi maisha bora, maendeleo, kila kitu chema.
He has, in other words, He has already created it.
Kwa maneno mengine kwamba ameshakifanya.
It is not revealed because
Hakiwezi kudhihirika kwa sababu
there is no man
hakuna mtu
to manage what God has said.
wa kusimamia. Hakuna mtu wa kusimamia kile ambacho Mungu amesema.
Are you guys following?
Je, tunaelewana?
Do you see why you are so important?
Unaona ni kwa jinsi gani wewe ni wa muhimu sana?
Hallelujah.
Haleluya.
So when we call you a king, it's not just the words.
Kwa hiyo tunapokuita wewe ni mfalme, tunamaanisha kile ambacho tunakisema.
We mean what we say. We believe what we say.
Tunaamini kile ambacho tunasema.
Because the Bible is so clear that God already created everything.
Kwa sababu Biblia ipo wazi kwamba Mungu ameshaumba kila kitu.
But the reason why people are still struggling is because of you.
Lakini sababu ambayo inafanya watu waangamie ni kwa sababu yako.
My mother, my father, you are a king.
Mama yangu na baba yangu, wewe ni mfalme.
Everything we speak every Sunday, we try to remind you your identity, your true identity.
Tunapokuwa tunaongea hivi tunakukumbusha wewe ni mfalme, tunajaribu kukukumbusha kwamba uone kwamba wewe ni nani, jitambue.
Your true identity. Tunajaribu, yani kila kitu tunachokifanya kwa tunatamani hadi tulale chini. Tunajaribu kukuonyesha utambulisho wako wa kweli. Hallelujah. Hallelujah. You have your true identity.
Una utambulisho wako wa kweli.
You have your true identity.
Unao utambulisho wako wa ukweli.
Amen. How can you be sick?
Unawezaje kuumwa?
How can we be poor?
Tunawezaje kuwa maskini?
How can we not influence the world?
Tunawezaje kutokuwa na chachu katika ulimwengu?
How can people struggle with diseases?
Tunawezaje kuwa na watu wanahangaika na magonjwa?
How can people struggle with all the government issues?
Watu wanawezaje kuathirika na mambo yote ya serikali, rushwa na kila kitu, na sisi tuko hapa.
With all corruption, and we are here. We are the kingdom, we are the kings, but we have rest for easy, for normal.
Tuna ufalme na tuna mamlaka, lakini tumekaa tumejiachia.
You think you're a normal person?
Unajifikiria kwamba wewe ni mtu tu wa kawaida?
No. You think the work of the Holy Spirit is to just to speak in tongues?
Hapana. Unadhani kwamba kazi ya Roho Mtakatifu ni kufanya wewe tu unene?
No.
Hapana.
Let's go back and see the big picture of our Creator.
Turudi nyuma na tuone ile picha kubwa ya muumbaji wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
You are here to influence this world.
Upo hapa ili kuleta mabadiliko katika huu ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
It touched me so much when I see someone who is dead but he wasn't born again.
Naumia sana pale ninapoona kwamba mtu amekufa na bado hajampokea Yesu Kristo, hajaokoka.
It hits me so much. It's not a normal thing.
Inauma sana, sio kitu cha kawaida.
They are those who are not born again, they die.
Wale ambao hawajazaliwa mara ya pili wamekufa,
But we, the Son of King, we rest.
lakini sisi wana wa mfalme tumejiachia, tumetulia,
Tunapumzika.
tunapumzika.
Hallelujah. That's a very big difference.
Tofauti kubwa ya watu ambao bado hawajaokoka, wao wanakufa, lakini sisi tunakuwa tumeenda kupumzika, tunapumzika.
Hallelujah.
Haleluya!
Because we are from eternity.
Sisi tumetoka katika umilele,
We are here just for a short period of time.
tupo hapa kwa kipindi kidogo tu.
Nisaidie hiyo. It's wrong. Imagine, this is an example.
Fikiria, huu ni mfano,
This is eternity.
huo ni umilele,
And this is the amount of life you have here, the amount of time you have here on earth.
na hiki ni kipimo ambacho unacho hapa duniani, kipindi ambacho
From here to here, this is your time on earth.
kutoka hapo mpaka hapo ndio kipindi ambacho unacho hapa duniani,
Maybe 200 years.
labda miaka 200
From here to here, 200 years.
kutoka tu hapa na hapa, lakini ni miaka 200.
Hallelujah.
Haleluya!
And this is eternity.
Na huo ni umilele.
And people, what they are doing,
Na watu ambao wanakifanya
they ignore the eternity.
wanapuuzia ile umilele,
They focus.
lakini wanatazama kwenye muda huu mchache ambao wanao hapa duniani.
That's why Jesus, he said in Matthew chapter 6, verse 33,
Ndiyo maana Yesu alisema katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33,
"Seek first the kingdom of God, the eternity,
utafute kwanza ufalme wa Mungu, huo umilele,
and the rest
na hivyo vingine vilivyobaki vitaongezewa.
shall be added unto you." If God can give you the eternity,
Kama Mungu anaweza akakupa wewe umilele,
how much more this?
je, hiki kitu muda kitambo ambao tunao hapa duniani si ni zaidi?
If God has promised you the eternity,
Kama Mungu amekuahidi umilele
and He has given it unto you by His Son, Jesus Christ,
na ameshakupa tayari kupitia mtoto wake Yesu Kristo,
how much more this?
je, si ni zaidi kwenye huu muda ambao tunao hapa duniani?
Why are we procrastinating for this?
Kwa nini tunaangamia kwa sababu ya hiko kitu?
For this? Because of a car, because of a husband, this, money, this.
Hiki kitu tu kidogo, kwa sababu tu ya gari, kwa sababu tu ya mume, hivyo tu, hela tu, hivyo.
That's why it pains me so much when I see people dying in sin.
Ndio maana naumia sana nikiona watu wanakufa katika dhambi,
Because hell is real.
kwa sababu jehanamu ni halisi, ni kweli.
Hallelujah.
Haleluya!
So you might find your co-workers, they are rich.
Unaweza kuwakuta wafanyakazi wenzako ni matajiri, ni matajiri,
They are rich. But I assure you they are going to hell if they are not born again.
lakini nakuhakikishia kwamba wataenda jehanamu kama hawajazaliwa tena.
So you can measure.
Kwa hiyo unaweza ukapima.
Hallelujah. We are talking about the mysteries of the world.
Haleluya! Tunaongea maajabu ya neno,
But I thank Holy Spirit for that one.
lakini namshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya hilo.
Hallelujah.
Haleluya!
So please stay focused.
Kwa hiyo nakuomba uwe makini sana,
Stay focused. Stay alert.
kuwa makini, jichunge, kuwa katika tahadhari, usipokee tu utambulisho.
Don't receive an identity. When we speak,
Tunapozungumza,
that's when we begin to act.
hapo ndipo ambapo tunaanza kutenda.
Hallelujah.
Haleluya!
In the book of Genesis, James chapter 2, verse 19.
Katika kitabu cha Yakobo,
And I finish. I finish. I will continue next week.
na nitamaliza, nitaendelea wiki ijayo.
Our time is very limited.
Muda wetu upo katika kipimo, ni mdogo.
Hallelujah.
Haleluya.
James 2,
Yakobo sura ya 2
19, verse 19 and verse 20.
na ule mstari wa 19 na 20.
You may read. Seconds.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani,
9.
wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja.
You believe that there is only one God. Hallelujah.
Wewe unaamini kwamba kuna Mungu mmoja.
All of us, do we believe that there is only one God?
Je, wote tunaamini kwamba kuna Mungu mmoja?
Hallelujah. Do we believe that there is only one God?
Haleluya. Je, tunaamini kwamba kuna Mungu mmoja?
James is showing us something.
Yakobo anatuonesha kitu.
Okay.
Wewe uamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka.
So who is believing than the other?
Je, nani anaamini kuliko mwenzake?
You or the devil?
Je, wewe au shetani?
Okay, that's not my subject. Verse 26.
Maana kama vile mwili pasipo roho
For as the body without the spirit is dead,
umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
So as the body without the spirit is dead, so faith without works is dead. Hallelujah.
Kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Hallelujah. So you may say that I believe in Jesus, I believe in everything and everything, but if there is no action applied after what you believe, that we cannot call it faith, we call it hope.
Hallelujah. Unaweza ukasema kwamba namwamini Mungu, namwamini kile alichosema, lakini kama hamna matendo, hiyo inakuwa sio imani, ni tumaini.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So if you have faith, we must see the action after your faith.
Hallelujah. Kama unayo imani, tunataka tuone matendo juu ya hiyo imani ulionayo.
Hallelujah.
Haleluya.
So you must apply the actions on your faith.
Kwa hiyo lazima uanze kufanya matendo juu ya hiyo imani ambayo uko nayo.
Hallelujah.
Haleluya.
So one of the ways to put actions on our faith is by our words.
Moja ya njia ambayo tunaweza tukaweka imani yetu katika matendo ni kwa kuzungumza maneno.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I wrote this, that victory is the product of right words
Niliandika kwamba ushindi ni matunda yanayotokana na maneno sahihi katika muda sahihi na sehemu sahihi.
at the right time, in the right place. Victories is the product
Ushindi ni zao
of right words
linalotokana na maneno sahihi katika muda sahihi na sehemu sahihi.
at the right time, in the right place. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. This is a real gift.
Haleluya. Hii ni zawadi ya kweli halisi.
As I showed you from the book of Genesis, that chapter 1 to the second Genesis, Genesis chapter 2,
Kama nilivyokuonesha kwenye Mwanzo sura ya kwanza, sura ya pili,
Genesis 1 and Genesis 2.
Mwanzo sura ya kwanza na ya pili,
We saw how God created this universe. Hallelujah.
tuliona jinsi gani Mungu alivyoumba ulimwengu.
He first created it by what? By words.
Alianza kwanza kutengeneza kupitia maneno, kwa maneno.
Hallelujah.
Haleluya.
So everything in this universe,
Kwa hiyo kitu chochote kile katika ulimwengu huu
it follows this principle.
inatembea na kanuni hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. The principle of the words
Haleluya. Kanuni ya maneno katika ufalme.
in the kingdom. Hallelujah.
Haleluya.
So nothing can happen until someone speaks.
Kwa hiyo hakuna kitu kinachoweza kutokea kama mtu hajaongea.
No matter how you believe, nothing can happen until you speak.
Haijalishi ni kwa jinsi gani wewe unaamini, lakini hakitotokea mpaka umekisema.
Until you speak or someone else speak it unto you.
Ni mpaka wewe mwenyewe useme au mtu mwingine aseme juu ya hicho kitu.
You cannot see the world you have not spoken to.
Hauwezi kuona dunia ambayo hujaitengeneza.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. You see this world we are living in today?
Unaona hii dunia ambayo tunaishi leo,
Someone created it by his words.
kuna mtu ambaye alitengeneza na maneno yake.
God created it by his words.
Mungu alitengeneza, aliiumba kwa maneno yake.
You see our nation?
Unaona taifa letu,
Julius Nyerere created it by his words.
Mwalimu Julius Nyerere alitengeneza hii nchi kwa maneno yake.
Do we see?
Je, tunaona
Even the Gentiles can create them.
hata mataifa pia wanaweza kutengeneza,
Because this is a principle, either you believe it or not, this is a principle.
kwa sababu hii ni kanuni, hata kama usipoiamini.
And some total of your life is a product of the words they have spoken unto you or you have spoken to yourself.
Jumla ya maisha yako ambayo uko nayo sasa inatokana na maneno ambayo uliyazungumza au mtu mwingine alizungumza.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. You see how words are powerful?
Haleluya. Je, unaona jinsi gani maneno yana nguvu?
Okay. Find A little kid
Mtafute mtoto mdogo
and start saying to him
na uanze kumwambia
that you are a president.
kwamba wewe ni rais.
Since he's a baby,
Kuanzia vile akiwa mdogo, wewe mwambie tu wewe ni rais.
just tell him, "You're a president, you're a president."
Mwambie tu wewe ni rais, wewe ni rais, na utaona.
And you will see. And you will see. Words are powerful.
Maneno yana nguvu sana.
That's the principle of creation.
Hiyo ndio kanuni ya uumbaji.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Before God sent Jesus to this universe,
Kabla Mungu hajamtuma Yesu katika ulimwengu huu, alianza kuzungumza naye zaidi hata ya mara 300 na watu tofauti tofauti, lakini na Yesu akaja.
He talked about him more than 300 times with different people. Then Jesus came.
Amen.
Do we see?
Je, tunaona
Before God does anything, He first spoke the word that let be light, and the light came.
kabla Mungu hajafanya kitu chochote alikuwa anaongea na iwe nuru na nuru ikawa.
Hallelujah.
Haleluya.
The light came in Genesis chapter 2, not in Genesis chapter 1.
Nuru ilitokea kwenye Mwanzo sura ya pili, sio sura ya kwanza.
Our senior pastor, Pastor Bruno, he once taught us a certain subject about the faith of God.
Mchungaji kiongozi Bruno alishakutuambia kitu kimoja kuhusu
Faith.
imani ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He told us that even God believes.
Alituambia kwamba hata Mungu mwenyewe anaamini.
Hallelujah.
Haleluya.
And we say we have his nature.
Na tunasema kwamba tuna asili yake.
So why can't you believe? Why can't you speak on situations?
Je, kwa nini hauamini na hausemi kitu juu ya hali yoyote?
Okay. When Jesus saw the boat was drowning and they woke him, his disciples woke him up and said, "Yeah, Master, we drown, we drown."
Yesu alipoona ile mashua inazama na wanafunzi wake walikuwa wanamwambia tunazama, Yesu tunazama.
What did he do?
Yeye alisema, alifanyaje?
Did he start catching the basket and start putting water out of the boat?
Je, alianza kuchukua ndoo na kuanza kumwaga yale maji nje
While speaking in tongues?
huku akinena kwa lugha?
Did he do that?
Je, alifanya hivyo?
What did he do?
Alifanyaje?
He spoke. He spoke the word.
Alisema neno.
Okay, when he went to Lazarus' grave, what did he do?
Je, alikwenda katika ile kaburi la Lazaro alifanyaje?
Did he cry?
Je, alilia?
Did he lie down and just, "Oh, Lazarus," and just wipe?
Je, alikuwa analia, "Oh, Lazaro, Lazaro"?
What did he do?
Je, alifanyaje?
He spoke the word.
Alisema neno.
Do we see this?
Je, tunaona jambo hili?
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The way you see me today,
Jinsi ambavyo unaniona leo,
there's people behind me who spoke the words about me.
kuna watu nyuma yangu ambao walisema neno kwa ajili yangu.
The world you see Pastor Bruno there, he always tell us the testimony of his life.
Pia ukimwona mchungaji Bruno kila siku anatupa ushuhuda wake.
There is a certain lady who spoke the words on his life.
Kuna mwanamke mmoja ambaye alisema neno juu ya maisha yake
When others gave him another identity,
pale ambapo watu wengine walimpa utambulisho ambao sio.
someone else was seeing something deep and above the circumstances.
Wakati huo kuna mtu mwingine alikuwa anaona kitu kikubwa sana, anaona utambulisho mwingine,
And he didn't remain quiet, he spoke the word.
na hakunyamaza kimya, alisema neno.
That's faith.
Hiyo ni imani.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. We will continue next Sunday. But I want to tell you, words are powerful.
Tutaendelea wiki ijayo. Ile kitu kimoja nataka kukuambia kwamba maneno yana nguvu.
You know, a lot of people, they are living in a reality which they have not created.
Watu wengi wanaishi katika uhalisia ambao hawajautengeneza.
They have a life that they have not created.
Wanayo maisha ambayo hawajatengeneza.
Maybe their fathers, their parents just created that world.
Labda baba zao au wazazi wao walitengeneza huo ulimwengu,
But not them.
sio wao.
And you cannot change the reality which you have not created.
Na huwezi kubadilisha uhalisia ambao haujautengeneza.
You have to create your own reality.
Unatakiwa utengeneze uhalisia wako mwenyewe.
So if someone tells you you are broke,
Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba wewe ni maskini, hauna hela,
and you just laugh, God knows.
na unacheka, Mungu anajua.
That's it. Words are power. He created something.
Maneno yana nguvu sana, yanatengeneza kitu.
You cannot change it later. You have to condemn it right away.
Hauwezi kubadilisha baadaye, unatakiwa sasa hivi uanze kubadilisha.
Say no.
Sema hapana,
He became poor. Jesus became poor so that I can become rich.
Yesu Kristo alikuwa maskini ili mimi kwa umaskini huo niwe tajiri.
Someone may give you the identity that, oh, you're not feeling well today. I pity you so much.
Mtu anaweza kukwambia kwamba leo hauko vizuri sana, kuonea huruma.
Say no.
Sema hapana.
By his stripes, I was healed.
Kwa kupigwa kwake mimi nimepona.
I was healed.
Niliponywa.
That's what the Bible says.
Hivyo ndivyo ambavyo Biblia inasema.
You are not get healed right away. No, you were healed 2,000 years ago.
Hauwezi kuponywa sasa hivi, umeshaponywa miaka 2000 iliyopita.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the truth. You have to speak the truth in every situation.
Huu ndio ukweli, unatakiwa useme ukweli katika hali yoyote unayopitia.
You have to speak the truth over your children.
Unatakiwa useme ukweli juu ya watoto wako.
You see the report from the school?
Unaona matokeo kutoka shule.
That's the fact.
Huo ni uhalisia.
But you have the truth
Lakini wewe unao ukweli.
that you touch your kid's head and say you are the head, not the tail.
Unashika kichwa cha mtoto wako na unamwambia wewe ni kichwa wala sio mkia.
You are more than a conqueror.
Wewe ni zaidi ya mshindi.
You have the mind of Christ.
Unao ufahamu wa Kristo.
You can never fail.
Hauwezi kuwa wa mwisho.
You can never lose.
Hauwezi kupoteza.
You have the mind of Christ.
Wewe una ufahamu wa Kristo.
Amen. Amen. No.
Hapana.
You cannot continue living like that. No.
Hapana, huwezi kuendelea kuishi hivyo. Hapana.
This is your life.
Hayo ni maisha yako.
Don't let anyone decide what you are going to be 10 years to come.
Usimwache mtu akuamulie wewe ni utakuwa mtu gani miaka 10 ijayo.
No, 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 no.
Hapana, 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 hapana.
You can change it right now and start speaking the words, the promises of God in your life.
Unaweza kubadilisha sasa hivi na uanze kusema zile ahadi za Mungu juu ya maisha yako.
You wake up in the morning, you have nothing in your pockets.
Unaamka asubuhi hauna chochote kile katika mfuko wako.
You watch yourself in the mirror.
Unajiangalia kwenye kioo.
You say, I am rich.
Unajiambia wewe ni tajiri.
You wake up in the morning, you find the message that your parents are dead.
Unaamka asubuhi unashika simu unakuta message kwamba wazazi wako wamefariki au mama yako.
You watch yourself in the mirror, you say, the joy of the Lord is my strength.
Unajiangalia mwenyewe unasema kwamba Bwana Mungu ni furaha ya Bwana ndio nguvu yangu.
You find the message of your boss.
Unakuta ujumbe kutoka kwa bosi wako.
You watch yourself in the mirror.
Unajiangalia kwenye kioo.
You say, forward ever, backward never.
Unajiambia kwamba wewe ni mbele nyuma mwiko.
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah! You have to speak the words
Haleluya! Unatakiwa useme maneno katika hali unayopitia, kwa sababu wewe ni mfalme
on your circumstances because you are a king and you have the authority of God.
na unayo mamlaka ya Mungu.
The Bible is calling us gods because we have the power of creation.
Biblia inatuita sisi ni Mungu kwa sababu tunayo nguvu ya kuumba.
When we speak, we create things.
Tunapoongea tunaumba vitu.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
You see the church we have here?
Unaona kanisa ambalo tunalo sana, kuna mtu ambaye alizungumza juu ya kanisa.
Someone spoke a word. You see why you are here today? Someone spoke a word.
Jinsi ambavyo upo hapa ni kwa sababu kuna mtu alisema neno.
Why do you remain quiet?
Je, wewe kwa nini unanyamaza kimya?
Don't allow the devil to speak another identity on you.
Usimwache shetani aseme utambulisho mwingine juu yako.
He can't present another identity on you.
Hawezi kukupa wewe uhalisia mwingine.
He did that to Jesus.
Alifanya hivyo kwa Yesu.
He said, if you are son of God, turn this stone to bread.
Alimwambia Yesu kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe hili kuwa mkate.
Jesus knew his identity.
Lakini Mungu alijua, Yesu alijua utambulisho wake.
He knew his identity. So, what if Jesus remained quiet that day?
Je, kingetokea nini kama Yesu angenyamaza kimya?
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.